Baba Talisha, kwenda huko. Ulikuwa unataka fame. You exchanged fame for Chira's death. He was using Chira for fame. You have used Chira during death na ameuse Chira akiwa alive.
Ati Mwiti ndiye aliua Chira.
Marafiki wako hapa kurun online, kupiga kelele online, waliua Chira, walimtolea tu sadaka, wakatumia mtu, enda muue, takulipa.
Guys, huyu ni Baba Talisha na fan wake. Fan wa Talisha na, Baba Talisha anamwambia umepiga luku na pesa ya Chira. Baba ya Talisha anamjibu anamwambia, "You have been trolling me over daily. I work with 29 brands. Kwani Chira alikuwa na pesa ngapi? Did he have any net worth? Kwani how much did you give out yenye unashindanga kila siku kwa comment section na Chira, this Chira, that Chira? Enda kwa kaburi yake ukamfufue, umwambie Baba Talisha anavaa na pesa zako gui ino we guys, hey. Hebu sikieni Nyako akiambia ati Prince Mwiti ni yeye aliua Chira. Hebu sikieni.
And by the way, mtu mwenye alitoa Brian Chira kafara, kwa nini alimvideo? Nilisema Brian Chira alitolewa kafara, mkasema ni mimi. Mimi ndio nilikuwa kwa mochari, nikachukua Brian Chira video, nikatumia mganga. Brian aliuliwa Kenya. Tangu Brian afe, nani amekuwa top on Kenyan TikTok? Naomba mnijibu juu kuna majibu. Naomba mnijibu on Kenyan TikTok. Kuna ushirikina hapa, kuna kutoana kafara. Mwiti, leta stori yako kieleweke. Kwa
Wa guys, naona mambo ni mengi, masaa ndio machache. Hebu tusikize na yeye Mwiti atasema nini. Hii ni documentary ya how Brian Chira was killed by Kenyan TikTokers for them to get fame.
Guys, I did not sacrifice Chira.
Mwiti, tuambie nani alisacrifice Chira, usiogope kitu please.
The person who sacrificed Chira, angalia vizuri, it was, guys, it was Nyako. Look properly. Angalia nyuma. Ndio nimekam kurealize Nyako alitoa Chira sacrifice.
Chira was okay. Ati mpaka wakamit, hebu tuelezee vizuri.
Chira was very okay mpaka Nyako akameet Chira akijifanya anamsaidia. Akampeleka, guys, akamnunulia manguo akijifanya na vitanda na vitu amezipeleka kwa Illuminati ndo achukue nyota ya Chira.
Okay, so who was next after Chira kuuliwa? Sasa nani alikuwa next? Na usitudanganye Mwiti, ongea usikike.
Next, Tizian akapatana na Nyako. Tizian akapatana na Nyako. Mimi nasema leo kweli. Venye Tizian alipatana na Nyako, Nyako akawakaza kukuwa mabeshte. Tizian kaput.
You think you coulda get in my feelings?
Mwiti, nasi hapa naona walikuwa mabeshte. Hebu tusikie kwa Peter Kioi kama aliwawarn kuhusu marafiki. Peter Kioi, hebu tuelezee vile ulifail kuokoa Brian Chira since ulijua atauliwa.
The only one friend that I failed kuokoa was Chira.
Hebu tuelezee kwa nini? Kwa nini? Yani kwa nini?
Because hakuwa ananisikiliza. Because hakuwa ananisikiliza nikimwambia waachana na marafiki. The only friend that I regret kuokoa akashindikana was Chira. It was Chira. Because hakuwa ananisikiliza. One day I called Chira nikamwambia, "Chira, wacha kwenda usiku.
Ati ukamwambia wachane na marafiki akafanya nini? Hebu ongea polepole tusikie. Ngai woye, aki woye Brian Chira wetu.
Wachana na hao marafiki hawakusikii." Akaniambia, "Where is he right now? Where is Chira right now?"
So marafiki wake walikuwa wanajifanya ama unamaanisha aje?
Marafiki wanajifanya wanakupenda, they give you everything but they kill you.
Umesema walimpeana kama sadaka, yaani waliua Chira, yaani marafiki wake, the so called friends ndio walimuua, wakamtumia mtu amuue.
Online waliua Chira, walimtolea tu sadaka, wakatumia mtu.
Enda muue, takulipa umbwa koko.
Ulimpigia simu ukamwambia aje Peter Kioi aki woiye we?
Nilimpigia simu nikamwambia, "Chira, they will kill you, Chira, they will kill you. Wachana na wao, we toroka kama mwanaume, toroka, enda. They will look for reasons to kill you."
Nataka niwaekee ka video Chira aki vile alivamiwa before auliwe, ndio mjue Chira alianza kutafutwa mapema na the so called TikTokers. Walianza kumuua mapema. Sikizeni.
Naitwa Chira, Brian Chira, ndio nimetoka hospitali. Anyway, people came to my house, mugged me. They took everything and everything. But you know what? I know God has me. Look at my face. Ni sawa tu. And to the Chira clan.
Brian Chira was so hard working. Ebu tumsikize kidogo before we go far.
I'm going through school fees money, rent money. I am on HIV medication. Sijakula leo, you know.
Brian Chira akielezea he was HIV positive.
Nimeishi na HIV for 2 years.
What really happened ndio ukashikwa na hiyo ugonjwa akiwa hiyo?
It's a long story. I went to Mombasa. Yeah, and there are these people. I never had money, so I had a friend who told me that there are very rich people who like to have a wakati mzuri na watalipa pesa mzuri. And kijana si alipanda tu basi akaenda Mombasa.
We, ehe, ebu endelea. Alafu sasa after kufika Mombasa,
Mi nikaenda kwa rafiki yangu, mambo ikaescalate, tukalewa sana. And nafikiria ni kama I don't know how to put it. I just so many things escalated. I felt I was raped.
Really?
Because the moment I realized, nilitoka huko, nililipa tu basi nikarudi Mombasa.
I'm sorry.
I went and reported the case, but the guy committed suicide, so there could not have been anything to be done about it.
Oh, ulijuaje sasa kama uko positive? How did you came to know?
It happened, a friend of mine alinipeleka hospitali. He actually lied to me that ananipeleka kwa hoteli to get food, like to have a meal. Okay. So me, I dressed up nice, unapelekwa lunch. And then to my surprise, it's a hospital and it's a VCT. So there are these organizations that they give out stipends monthly ama weekly. I don't blame him. I know he wanted something small out of me being tested. So me, I go get tested. I find out I'm HIV positive. First, we broke down with the nurse. Like, it's something I couldn't expect. Personally, having lost my mom and my aunt from HIV, you know, it's a lot. Now it hit me like, what's up?
Cindy, ati Nyako alikwambia nani aliua Brian Chira? Ongea usikike.
Ati Mwiti ndiye aliua Chira. Huyu Nyako mmoja, Nyako huyu. I'm not lying. Akaniambia Mwiti anaweza kukuua. Wacha kubishana na yeye. Yeye ndiye alimaliza Chira, wachana na yeye kabisa. Nikiwa live hivi. Kuja kuniambia nini?
Aki na vile Brian Chira alikuwa amependana na huyu manzi wa Meru. Ni manzi wa Kibera ama anakuanga manzi wa wapi? Aki walikuwa wamependana. Oh, I wish, oh my gosh. Kama kuna mtu aliachwa ngizani ni huyu Tizian, akina Chesoni, lakini hao akina Baba Talisha, akina, lakini kuna watu waliomoka after Brian Chira kufa.
Naitwa Chira, Brian Chira, and God, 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 I am looking for a rich girlfriend. God, give me a rich girlfriend. I don't want poverty. Give me a rich girlfriend. Thank you, God. Amen.
We aki maajabu haya. Imagine after sasa Brian Chira kuomba apewe girlfriend mzuri, girlfriend mwenye hana pesa, After kupewa haki kikamramba. The so called friends wake wale walikuwa marafiki wa karibu wakamtambariza. Hapa ndio unasikianga ogopa marafiki. Marafiki ni manafiki, na kikulacho kinguoni mwako, na rafiki yako ndio adui yako. You better have a genuine enemy than a fake friend, eh?
If I die right now, watu watachanga, mtachanga, mtakuja kwa mazishi yangu, mtakula mchele na mgitheri, nakuwa mchele na githeri, and then after I'm buried, I'm done. I'm dead. Ni hivyo. Case closed, case done, done. I don't care about friends. I don't care. They are nobody. The friends are nobody. I don't care about friends.